Mafao yaombwe ndani ya muda. Fao la uzazi na lile la rambirambi, ule msaada wa mazishi ambalo ni ndani ya siku 30. Baada ya muda mfumo unakataa. Haya mengine ambayo hayana limit unaweza ukaomba likawa rejected likarekebishwa, mfumo utapokea. Kasoro fao la uzazi na hilo la msaada wa mazishi. Kwa hiyo rai yetu tuwaombe, tuwahimize watumishi wanachama waombe kwa wakati.
Kupitia semina hii tumeweza kufahamu namna gani ambavyo utunzaji wa taarifa muhimu za watumishi zinaweza kuwasaidia watumishi pindi wanapostaafu kupata stahiki zao kwa wakati. Binafsi niseme tu kwamba kwa namna ninavyofahamu mimi, sisi kama waajiri tuna play part kama linki baina ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa maana ya PSSSF pamoja na watumishi. Kwa hiyo jukumu letu la msingi ni kuhakikisha kwamba mtumishi kwa mara ya kwanza kabisa anapoajiriwa taarifa zake muhimu ziwe sahihi. Kwa maana ipi? Tunaamini kuwa mtumishi anapoajiriwa kwa mara ya kwanza ndo maandalizi yake ya kustaafu kesho. Kwa hiyo leo hii mtumishi huyu nitakapomtunzia taarifa zake zikiwa sahihi, anapokaribia kustaafu au atakapokuwa anakaribia kustaafu wakati huo, itakuwa ni rahisi kwake mambo yake kuweza kukamilika kwa wakati.
Kulikuwa na changamoto ambazo zilikuwepo, wanalalamika wastaafu kwamba inakuwaje nimekuwa nimechangia muda mrefu, mwishoni mfuko unaniomba barua ya ajira ambayo ni appointment letter. Lakini mwezeshaji alipokuwa anaelezea kwenye registration for a new member, kuna sehemu ambapo mtumishi anatakiwa au member atakiwa ambatishe barua yake ya ajira. Kwa hiyo najua hii itakuwa imetoa ile changamoto ya mtumishi yule ambaye anakuwa amestaafu kupata usumbufu wa ku trace ile barua yake ya ajira, kwa sababu anakuwa ameshakaa serikalini muda mwingi, mafaili yameenda huku yamerudi. Kwa hiyo kwa hilo napongezeni sana.